أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutaanza kuisomesha risala au kitabu hichi cha Al-Imam Al-Wadi'i Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah, kinachosema Sahihul Musnad min Asbab an-Nuzul. Kitabu hichi ni kitabu muhimu sana katika kuelezea masala ya sababu nuzul kuhusiana na aya zile ambazo zilikuwa zimeshuka na sababu zake. Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah katika kitabu hichi amefanya kazi iliyokuwa kubwa sana ya kufanya bahthi zile aya ambazo zilikuwa zimeegemezewa asbabu nuzul. Kwa hiyo shekhe amefanya bahthi ya kuzipekua aya zile, kwa hiyo zile ambazo alizokuwa amebainikiwa kwamba ndio sahihi sanadi zake ambazo zilikuwa zimekuja, ndio shekhe ameziweka katika kitabu chake hichi akakiita Sahihul Musnad min Asbab an-Nuzul. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kilichokuwa muhimu sana talibul ilmi ambaye anajishughulisha na kusoma masala ya tafsiri ya Qur'an al-Karim. Katika fani ya tafsiri ya Qur'an al-Karim ni muhimu kuzisoma zile fani zake, na fani hizo ni kuzisoma kwa ukamilifu wake, kuanzia zile usuli tafsiri ambazo za chini, kuanzia misingi yake, kadhalika vile vile kusoma zile asbabu nuzuli ambazo kwa zimekuja. Na maulama katika upande huu wa asbabu nuzul wameandika vitabu, akiwemo al-Imam Suyuti ameandika asbabu nuzul, akakusanya aya ambazo zilikuwa zimeteremka kwa sababu nuzuli zake. Kadhalika Al-Wahidi pia ameandika kitabu asbabu nuzul, ambazo kitabu ambacho ndani yake kaweka aya ambazo zilikuwa zimekuja zile asbabu nuzuli zake. Na maulama wengine wameandika vitabu hivyo ambavyo vilivyokuwa vimekusanya aya ambazo zilikuwa zimeshuka kwa sababu maalum miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zimeshuka aya hizo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, tutasomesha kitabu hichi na tutakisomesha kitabu hichi biidhnillahi subhanahu wa taala, Sahihul Musnad min Asbab an-Nuzul cha al-Imamu Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu taala. Na huyu ni katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa, na amefanya kazi ambayo ilikuwa kubwa sana wakati alipokuwa yuko hai, na akafungua markaz Damaj katika nchi za Yemen, na amesoma katika miji ya Saudia digrii yake na master yake, na akakutana na maulama wengi, na miongoni mwa maulama ambao walikuwa wamesoma kwa wao kwamba akiwemo al-Allama Ibn Baz, kadhalika al-Allama Sheikh al-Albani na wengineo katika maulama ambao walikuwa wamemsomesha Sheikh Muqbil. Na katika maulama ambao walikuwa wamemsomesha Sheikh Muqbil, hawa ambao walikuwa wamewataja, lakini vile vile wengi katika maulama wamemsomesha Sheikh Muqbil, na yeye mwenyewe ameeleza katika baadhi ya darasa zake Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah. Lakini Sheikh vile vile ametoa wanafunzi wengi ambao sasa hivi wamekuwa ni maulama wengi wakubwa kabisa na wengine wamekwisha kufariki, akiwemo Sheikh wetu Sheikh Abdurrahman Al-Adeni, ambapo sisi tumesoma kwake Sheikh Abdurrahman Al-Adeni, pia amekwisha kufariki, na maulama wengine ambao walikuwa wamesoma kwa Sheikh Muqbil rahmatu min Allah. Allah amemtilia baraka katika dawa yake Sheikh Muqbil, na amemtilia nuru na amesomesha wanafunzi wengi mpaka baadhi ya maulama wanafika kusema kwamba huwezi ukatembea katika kona ya dunia isipokuwa utamkuta japo mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil, kwa sababu watu walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali za dunia kuja kusoma katika markazi yake, Markaz Damaji, katika kituo chake ambacho chukua imefungua katika kituo cha Damaji. Allah amrehemu Sheikh Muqbil na warehemu maulama wote. Na miongoni mwa kazi zake ambazo alizokuwa amezifanya ni kukiandika kitabu hichi Sahihul Musnad min Asbab an-Nuzul, na kitabu hichi kimekuwa ni marje katika kurejewa katika zile asbabu nuzuli ambazo sanadi zake zilikuwa zimesihi mpaka kwa yule ambaye alikuwa ameegemezewa, ima ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwamba ikiwa kwamba sanadi imeishia kwa tabi'i au sanadi imeishia kwa sahaba, basi mpaka kuishia kwa pale inakuwa shekhe anaelezea na kushuka ikiwa kwamba labda ni tabi au kwamba ikiwa kwamba tabi ndio ambaye alikuwa ameelezewa Na sahaba yeye amechukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimradi kwa siha zake zote ambazo zilikuwa zimesihi, basi shekhe amezichunga hizo na akaziweka katika kitabu chake hichi. Na sisi biidhnillahi tabarak wa taala wa bimashiatihi subhana tutakuwa tunadarsishana kitabu hichi kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa sana, na tunamuomba Allah subhanahu wa taala atuwafikishe katika kukisomesha kitabu hichi mwanzo wake mpaka mwisho wake, pamoja na kwamba katika baadhi ya darsa tunaendelea nacho, tunawasomesha baadhi ya wanafunzi, lakini kwamba hii ni darsa khas, ni darsa ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya kusomesha kitabu hichi, na ili iwe ni hifadhi na iwe ni kumbukumbu na iwe vile vile ni dhikhru, ni baki akiba ambayo itakayobakia na itakayokuwa yenye kuleta manufaa katika zama zote na katika maisha yote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka na ajalie amali yetu hii iwe ni khalisan liwajhi alkarim, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutashia na maelezo hayo mafupi. Tukija insha Allah tutaanza darsa yetu rasmi katika muqaddimatu tab'ati alkhamisa, kisha tukimaliza mukaddima huo tutakuja katika mukaddima ambao shekhe ameweka, na baada ya hapo vile vile tutaingia katika qawaidi usulia ambayo shekhe ameweka misingi hiyo. Tukimaliza hapo moja kwa moja shekhe ameanza na kuelezea Suratul Baqara, na sisi tutaanza kwa silsila ambayo shekhe ameiweka katika kitabu chake mpaka ukimaliza kitabu hichi biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah fi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe na aturuzuku ikhlasi na mutabaa ya katika jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tupite katika yale ambayo walikuwa wamepita nayo wema walikuwa wamepita. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu